Vijana wengi wana ambitions kubwa sana za kupata hela nyingi sana kwenye forex. Lakini ukweli ni kwamba forex ni moja kati ya biashara ngumu sana. Asikudanganye mtu yoyote yule. Forex ni ngumu, ngumu vibaya mno. Inakuhitaji zaidi ya akili, zaidi ya discipline ili uweze kufanikiwa kwenye hii game. Na ndio maana kuna baadhi ya wataalamu mbalimbali ambao wameprove utaalamu wao kwenye tasnia tofauti tofauti kama za udaktari, walimu, umeona, mambo ya urubani, lakini walipokuja kwenye trading walishindwa kufanikiwa, walipoteza na hawajarudi tena, na wapo wengi, kwa sababu trading ni tofauti na kazi zote ambazo pengine umeshawahi kuzisikia duniani. Yaani huu ni ukweli naokuambia, na napenda niwe muwazi ili ujue kabisa unapotaka kuingia kwenye game ya trading unatakiwa ufanye nini ili uweze kufanikiwa. Kitu cha kwanza kabisa, futa, ondoa yale mawazo kwamba unataka hela. Kuna watu wengine hadi wanafikia hatua eti mtu anataka kukopa hela, anakopa hela, unakopa hela ili uingie kwenye trading. Ni kitu ambacho kwanza usiwe na mawazo ya kusema kwamba eti nataka nipate hela kwa haraka. Maanake hadi unasema kwamba unataka ukope hela, maanake unaamini kwamba itarudi tu ndani ya dakika 2-3, kwa sababu trading ni sehemu ambapo tunapata hela kwa urahisi sana. Hayo mawazo unatakiwa uyafute. Futa kabisa, kwa sababu trading ni biashara ngumu. Asikudanganye mtu, achana na hao mamenta wako wanaokudanganya kwamba trading mbinu hii inakupa hivi. No, trading ni biashara ngumu. Tuanzie hapo kwanza. Mimi napenda tuambiane ukweli ili tujue kwamba kama unaingia kwenye hii biashara ujue kwamba unaingia kwenye biashara ya namna gani. Huwezi kuwa unapanda mlima Kilimanjaro alafu mtu anakuambia mbona ni pale tu, ni kama milima ya Uluguru, unapanda tu kidogo tayari tunafika. Wakati mlima Kilimanjaro ni mlima mrefu, unatakiwa ujiandae, unatakiwa ujue kabisa utapambana na baridi kali kadri unavyozidi kupanda juu. Kwa hiyo lazima ujue forex trading ni biashara ngumu. Lakini wewe mwenyewe uzuri ni kwamba wewe una mandate ama una maamuzi ya kuweza kuifanya forex ikawa biashara rahisi sana. Yote inakuja kwako wewe mwenyewe. Ila ukija kwenye forex ukiwa na mindset kwamba nakuja kupiga hela au kuna hela za haraka haraka, hapo tayari unakuwa umeshapoteza. Yaani tayari unakuwa 50% ni negative zimetolewa. Unaona, kwa sababu haipo hivyo. Forex ni biashara ya passion. Lazima kwanza uwe na passion na forex, kwa sababu ni biashara ambayo inahitaji hard work, inahitaji uifanyie kazi. Sio tu biashara kusema kwamba utafundishwa alafu utaielewa utaenda kuperform. No. Forex ni biashara fulani ambayo mimi naifananisha na level ya mtu kupata profesa, kupata ile wazifa wa kuwa profesa. Umeona, profesa lazima afanye ugunduzi wa kitu fulani, agundue. Yeye anatakiwa atumie akili yake kugundua jambo fulani, ndo atakuwa profesa. Trading, ili uweze kufanikiwa kwenye trading, ili uweze kuanza kupata hela consistently, ni lazima ugundue kitu chako wewe mwenyewe kwenye chart zile unazoziona. Lazima ugundue, hakuna mtu atakayegundua kwa ajili yako. Mimi siwezi kugundua kwa ajili yako. Sijui Sir Jeff Dennis hawezi kugundua kwa ajili yako. Sijui Flado hawezi kugundua kwa ajili yako. Mtu yoyote ile, mentor yoyote unayemjua hawezi kugundua kwa ajili yako. Ni wewe mwenyewe ndio unatakiwa ugundue kwa ajili ya kwako wewe mwenyewe. Umeona kwa sababu gani? Kwa sababu ni wewe ndo utakayetakiwa kukaa, kujipa muda wa kuangalia chati na kujua kwamba ni nini kinachoendelea, na kujua kwamba ni nini kinanipa matokeo mara nyingi, na kustiki kwenye hicho kitu kinachokupa matokeo mara nyingi. Lakini kabla ya kufika huko, lazima ujue basic, lazima ujue basic. Yaani hicho ni kitu ambacho cha kawaida ambacho sipaswi hata kukwambia, lakini nakwambia kwa sababu watu wengi sana wanauliza sana maswali. Umeona? Lazima ujue basic ya forex, lazima ujue technical analysis, lazima ujue fundamental analysis, lazima ujue biashara inavyoenda. Umeona, ile basic yote, biashara inafanyikaje, nani anaifanya hii biashara, lazima uwe na uelewa. Uwezo kwa unaenda kucheza mpira haujui kiwanja kinachotumika, kiwanja kipoje, nyasi zipoje, mpira unaotumika upoje. Lazima uhakikishe kwamba unafuatilia na unajua kwamba hichi kitu kipoje, ndio utaweza kuifanya hiyo biashara. Hata watu wanaoenda kuvua samaki waga wanachunguza, wana study, wanaangalia mawimbi, wanaona okay, leo bahari imetulia au leo kutakuwa kuna tafulani. Wanafanya maamuzi yao kulingana na namna jinsi wanavyoelewa industry yao wanavyoelewa. Na wewe mwenyewe ukiwa huelewi hizi basic utashindwa kufanya maamuzi sahihi. Umeona? Kwa mfano kitu rahisi tu, Utashindwa kupata entry ukiwa hujui technical analysis, maanake utashindwa kupata entry. Kwa sababu utadanganywa na watu kwamba technical analysis haifanyi kazi, lakini technical analysis ndo sehemu pekee ambayo inaweza kukupa entry. Unaweza kupata kabisa taarifa au ukajua kabisa kwamba bei inapanda, GBP USD inaenda kupanda au GBP USD inaenda kushuka, lakini sehemu gani unaingia ili uweze kushuka nayo au sehemu gani unaingia ili uweze kupanda nayo, hiyo ndo inaitwa entry. Hiyo ni unaipata vizuri ukiwa unajua technical analysis. Umeona? Sasa usije ukadanganywa na watu, make sure unajifunza, na ni vitu rahisi tu. Technical analysis ni kitu rahisi tu, unaweza ukiamua ukiwa serious ndani ya mwezi mmoja tayari umeshajua baadhi ya, hata zinaweza sio zote na sio lazima ziwe zote, lakini baadhi ya strategy kadhaa za kwenye technical unakuwa umezijua. Fundamental unaistudy, unaijua, unaisoma kiundani. Unakuja unawasikiliza matrader ambao wana experience ya soko, ambao wana trade na wanatengeneza profit, wanasemaje? Unaona, ukishawasikiliza wanasemaje, ndo kama hivi sisi unavyotusikiliza, tunavyokupa ushauri kutokana na experience yetu. Mimi na experience ya miaka 5 kwenye masoko ya forex. Umeona? Ndio maana nakupa ushauri ili kusababisha usitumie muda mrefu sana kujifunza vitu ambavyo havitakusaidia mwisho wa siku. Kuna watu wengi wamepoteza muda mrefu, lakini mwisho wakaja wakastick, wakarudi kwenye system ndogo sana ambayo walianza nayo, lakini mwanzoni walikuwa hawaiamini kwamba inaweza ikawa ndio ikasababisha wakapata hela. Lakini kumbe baadaye ukisha kuja kutuliza akili unakuja kugundua kwamba sio strategy ndio inayosababisha wewe upate pesa kwenye masoko, isipokuwa ni kitu kingine zaidi ya strategy ndio kinachosababisha wewe upate hela kwenye masoko. Na hicho kitu ni kitu cha kitofauti sana, na ni kama vile kinafanana na tabia ya mtu, yani ni kitu ambacho hakiwezi kuelezeka, huwezi kumuelezea mtu fulani, na ni kitu ambacho unatakiwa ukigundue wewe kama trader kutokana na muda ambao unakaa na kuangalia na kufanya analysis, ukiwa tayari una maarifa, una basic unayo kichwani, na sio tu basic, una hadi advanced, umestudy, umejua kila kitu. Kwa sababu kama unataka kufanya biashara ya trading, maana yake lazima ustudy, ujue kwamba ni nini kinachoendelea kwenye trading. Kwa lazima ujue. Ukishajua hivyo vitu, ukishasoma vitabu viwili vitatu vya watu mashuhuri, utakuwa tayari umepata uelewa sahihi. Then hapo sasa unatakiwa upate masaa mengi sana ya kukaa na chati na kuanza kutrade wewe mwenyewe kidogo kidogo, huku ukiwa una observe, una observe. Lazima hicho kitu lazima ugundue wewe mwenyewe ili tuweze kukupa title kwamba wewe ni professor na unatengeneza faida kwenye masoko ya forex. Ni wewe mwenyewe ndo lazima ugundue. Mimi ukitaka nikufundishe forex na kufundisha kwa sababu na kuelekeza basic ya forex na advanced na kufundisha zile mbinu, lakini nitakwambia ukweli na wote naowafundisha nawaambia ukweli kwamba hizi mbinu zinafanya kazi na kuna muda zitaenda tofauti na wewe. Kwa hiyo usishangae, isipokuwa unatakiwa uwe umejiandaa, unajua jinsi ya kumanage risk. Hata ikienda tofauti na wewe unajua kabisa kwamba inakupa hasara kidogo sana, unahakikisha unatoka na hasara ndogo kadri inavyowezekana. Mbona na hapa na mbinu nyingine za namna jinsi ya kujikinga na mazingira kama ya namna hiyo, lakini lazima uhakikishe kwamba unapata muda mwingi wa kuobserve. Ukiwa hujasoma, haujajifunza basic, hata ukisema ukae na chati masaa, siku na miezi, hautogundua chochote kile, kwa sababu utakuwa unaona tu baa zinapanda na kushuka, lakini huelewi ni nini kinachoendelea. Ndio maana na recommend sana, lazima usome basic, lazima ujue forex basics, na mafundisho yapo mengi sana kwenye channel yangu tu mimi ya mpgforex. Ukipita huko kuna videos nyingi sana na kuna playlist kabisa ambayo ni mafunzo ya forex, umeona, ambayo nazungumzia forex kwa beginner kabisa. Kwa hiyo nenda angalia video. Mimi nashangaa watu wengine, unakuta mtu kaangalia tu video moja tayari amechukua namba ya simu anakupigia anakwambia nataka unifundishe zaidi. Wakati mimi nimeweka video zaidi ya 200 huko, umeangalia tu video moja unanipigia simu unasema unataka nikufundishe. Unaona? Yaani ni vitu vya ajabu. Angalia video hizo, angalia video moja, kaa chini na nunua notebook kabisa, anza kunoti vitu muhimu. Angalia video ya pili, ya tatu, hivyo hivyo kidogo kidogo, huku unacheza na demo, unaanza kucheza na demo ukiwa tayari ushalielewa, unalielewa soko kutokana na hizo video unazokuwekea za mafunzo hapo. Lakini unakuta mtu anaangalia tu video moja, tayari amekuvutia simu. Nimeona video yako bwana, nimekupigia, nataka mafunzo zaidi. Sasa unataka mafunzo, manake video nilizoziweka huko, manake nimemwekea nani sasa? Umeona? Kwa sababu mimi namfundisha mtu ambaye yupo tayari kusoma kwenye kozi zangu kabisa, kujiunga na mafundisho yangu ambayo mimi nakuchaji hela na kufundisha ndani ya mwezi mmoja, na lazima unilipe kwa sababu siwezi kukufundisha mwezi mzima nikiwa siwezi kuwa nakufundisha bila hujanilipa. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba unanipigia simu mimi ukiwa tayari Umeshaangalia videos nyingi, umepata changamoto fulani, ndio unanipigia. Sio umeangalia video moja unanipigia simu, mimi nitakwambia nini? Kwa sababu vitu vyote nimevizungumzia vipo huko. Unaona, watu wengine tena wananiuliza kabisa vitu ambavyo tayari nimeshavizungumzia kwenye videos nyingi ambazo nimeshazi upload huko kitambo, zipo huko. Kwa hiyo nilikuwa tunajazia jazia hapo, lakini point ya msingi ni kwamba forex trading it's all about you, na forex trading unaweza ukaifanya ikawa ni very simple na ukafanikiwa kuliko watu wanavyodhani, kwa kuifanya ikawa very very simple. Kwa hiyo tutaendelea kupeana habari hizi na tutaendelea kupeana ushauri juu ya hii biashara ambayo ni very very complicated. Asante sana kwa kunisikiliza. Make sure una subscribe. God bless your hustle.